About the real. Naitwa Rojo Mojizo Online.
Leta kwanza pesa mwanangu.
Pesa.
Naomba mkwanja ndugu yangu. Ni nini?
Pesa iko baadaye.
Au unafaidi ndugu yangu?
Oya, oya.
Unafaidi, naomba hela kwanza.
Oya, hii ni youth talent. Kijana anaomba hela bana, anashindwa kufanya kazi.
Toa pesa ndugu yangu.
Oya kijana, kwa nini usifanye kazi?
Toa hela ndugu yangu, unafaidi wewe.
Unataka shilingi ngapi?
Toa hata shilingi 5,000 ndugu yangu.
Hii ni kampuni kubwa inaitwa Tanganyika TV, haishindi bwana.
Toa basi kama ipo basi.
Eh bana, hapa tunataka kujua vijana na maendeleo, unasemaje?
Toa hela ndugu yangu, tunaongea bila hela ndugu yangu.
Eh bana, huyo kijana anazingua, anaitwa Youth Talent Mtanzania. Hebu mcheki alivyo, anaitwa Mtanzania Youth Talent. This is talent. Anaitwa manager wa Beka, Beka Dancer. Oya, kwa nini una manage Beka?
Kuna Beka anaweza ndugu yangu.
Okay, huyu hapa na manage Beka, alafu Beka anapinzana, yani kuna ugomvi kati ya Beka na Baba Kaila.
Hamna ugomvi wowote ndugu yangu, asikudanganye. Baba Kaila ni mwanafunzi tu siku zote.
Sawa, lakini kwenye nyimbo nyingi za kambini anafunika kama tunavyosikia, kuna wimbo ule sijui ye baba sijui nani na nani sijui nini na nini. Wewe unazungumziaje?
Beka alikuwa dancer, ila sasa hivi Beka dance tena. Beka alihamia kwenye singers. Beka sasa hivi anaimba ndugu yangu.
Ah, hebu kionjo kidogo tu cha Beka, maana mashabiki wamemisi sana kusikia nyimbo za Beka, maana tumesikia entertainment toka kibao yani.
So mimi ni manager, kuimba sio kipaji changu.
Okay, ila
Ila mimi natoa hela tu ili Beka afike sehemu nzuri.
okay. Okay, sawa. Youth, this is youth talent. Hivi unategemea au unapangilia nyimbo za Beka zinatoka lini?
Beka ana ngoma ambazo zinatoka kwenye wiki hii, ila sema sijapangilia tu ndugu yangu, ila nitatoa, nataka Beka atoke.
Awote, about the real, about the real. Eh bana, unaitwa nani?
Naitwa Brighton Baba T.
Anaitwa Brighton Baba T ambaye ni manager wa Bekas. Okay, poa. Eh bana, tunashukuru sana. Hivi Beka ameanza kuimba toka lini?
Beka anakaribia miaka 5 hivi, kwa sababu Beka alianza udensa. So nikaona Beka anaweza kuimba, nikaona nimbadilishe Beka toka kwenye udensa aingie kwenye singers. Ndio sasa hivi Beka ana miaka 5 toka ameanza kazi.
Bro, kabla hujawa manager wa Beka, ila nadhani zamani ulikuwa naimba au kudensa au.
Nilikuwaga mimi mwenyewe nilikuwa naimba, sema tu niliacha kwa sababu na mimi nilitegemea kupata management ila sikupata. Nikapata hela yangu, nikaona hela yangu nifanye mambo yangu ya biashara na nini, nikaachana na mambo ya kuimba. So sasa hivi nikaona mwenzangu anaweza, ngoja nimsupport. Kwa niaba mimi hela nayo ndugu yangu.
Okay, poa. Sasa hivi chaneli yako inaitwaje? Maana kuna watu wanataka kuvisit chaneli zako kuona nyimbo za Beka, Afrobeat zile, kucheza nini.
Beka ana channel yake ambapo mimi sina channel ya YouTube. Ila Beka ana channel yake sijai open kwa sababu bado nimefunga ngoma zake sijaachia. So nikijiachia zitakuwa open na nitawatangazia channel ya Beka inaitwaje.
Okay, huyu hapa ni manager wa Beka kama nilivyokuambia, anaitwa Baba T, Baba T, na mimi naitwa Rojo Mojise Online. Nyuma kamera anaitwa director wa